Twende namna hii sasa, kwa sababu naona somo linaanza kueleweka taratibu. Linaanza kueleweka. Sawa. Hii amri inaleta nini? Hii amri inaleta kifo. Amri inaleta nini? Kifo. Kwa sababu torati haileti uzima.
Amina.
Na hii amri inaleta kifo kwa uthibitisho. Tuna maandiko hapa, tusome hapa. Ndio maana nimesema mwalimu akiongea matatu anathibitisha. Warumi 7 mstari wa 8 mpaka wa 11. Maandiko yanasema hivi: lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri. Pale wekea alama. Sawa eh? Hebu sema na mimi, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Lakini
Dhambi ilipata nafasi kwa ile
Kuna mtu anafikiria mambo fulani, sijamsikia akiongea vizuri. Hebu sema, lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Rudia tena.
Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri.
Kwa maana nyingine tunasema ilipata nafasi kwa sababu ya amri.
Amri
Na mkumbuke dhambi ndio tatizo la kila, ndio chanzo ya kila tatizo.
la kila tatizo.
Inapata nafasi kwa sababu ya ile amri.
Amri ikiondoka tu inakosa nafasi.
Amri ikiondoka, dhambi inakosa nafasi. Na dhambi ikikosa nafasi, mauti inakosa nafasi. Mapepo yanakosa nafasi. Wachawi wanakosa nafasi. Madhaifu yanakosa nafasi. Kwa hiyo tunaposema hapa tuwe tunaenda taratibu ili tuweze kuelewana. Kwa hiyo nasoma sasa. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Hii ni amri inayosababisha mtu awe na namna za kutamani. Ni amri. Hapo hajasema ni shetani. Ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa hiyo mtu akifundishwa kuwa na amri na kutembea kwa amri, ina maana anaambukizwa roho ya kutamani. Sasa hii amri inapofanya kila namna ya kutamani, unajua neno ikafanya kila namna ya kutamani ndani yangu ni hivi, kila namna ya kutamani inamaanisha hukwepi, lazima utakuwa na tamaa. Ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani, maana yake yani huikwepi, kwamba lazima tu kwa namna yoyote utakuwa na tamaa. Hii ndio tafasiri yake. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Muulize jirani yako, una tamaa? Wewe una tamaa? Unajua kwenye dhehebu walifundishwa tamaa ni uzinzi tu. Kwa hiyo ukimwambia mtu wewe una tamaa, sina kabisa. Tena shetani ashindwi. Yaani nafikiri kwamba tamaa ni kutamani tu nini? Uzinzi. Tutajifunza tu hapa, tutaelewana wapendwa. Kwa hiyo dhambi inapofanya kila namna ya kutamani, anaendelea hivi. Ngoja nisome kwanza afu tutaendelea. Ngoja niendelee, nianzie pale pale. Lakini dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, ikafanya ndani yangu kila namna ya kutamani. Kwa maana dhambi bila sheria imekufa. Hapo kwanza. Sema na mimi, dhambi bila sheria imekufa.
Dhambi bila sheria imekufa.
Sema tena, dhambi bila sheria imekufa.
Dhambi bila sheria imekufa.
Hasa kama dhambi bila sheria imekufa, inamaanisha nini? Aliyekufa hayupo. Kwa hiyo dhambi bila sheria haipo. Piga makofi ya shukrani kwa Yesu. Aliyekufa manake hayupo.
Ndiyo.
Kwa hiyo tunasema dhambi bila sheria haipo. Dhambi haipo.
Ndiyo. Amen.
Kwa hiyo ili dhambi iwepo, lazima sheria iwe ipo.
Ndiyo. Yes.
Tuko pamoja?
Amina.
Maandiko yanaendelea hivi. Nikaona ile amri iletayo uzima ya kuwa kwangu mimi ilileta mauti.
Kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, na kwa hiyo ikaniua. Sasa haya maneno ukiangalia hapa mwisho anaposema kwa maana dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri. Wengi wanasema dhambi inapata nafasi kwa matendo. Umeipa nafasi dhambi kwa matendo hayo. Ni kwa ile amri, ile torati ile. Dhambi inatafuta nafasi kupitia torati, kupitia amri. Amen.
Amina.
Kupitia sheria ndio dhambi inakuwa inatafuta nafasi. Sasa kama huyaelewi haya, unaweza kufikiri kwamba dhambi inatafuta nafasi kwako kupitia unachofanya. Sio kupitia kile unachokiangalia. Kuna watu mpaka kwenye TV anaogopa kuangalia mchezo fulani, anasema nitampa shetani nafasi. Oho. Sio hivyo. Dhambi haipati nafasi kwa namna hiyo. Anaangalia sasa nawezaje kuangalia hivi? Watu sijui kuna wengine mpira hawaangalii, wanasema ni dhambi. Michezo ya judo sijui kung fu hawaangalii, michezo ya mieleka hawaangalii, michezo sijui wanacheza sijui sanaa sijui nini, anasema ukiangalia hivi dhambi inapata nafasi. Hawajui dhambi haipati nafasi kwa wewe kile unachotenda. Inapata nafasi kwa ile amri. Yaani torati ndio inayosababisha dhambi ipate nafasi. Naongea mambo magumu au? Naeleweka?
Amina.
Naeleweka?
Amina.
Sasa amri inaletaje dhambi? Twende taratibu. Sasa kama amri inaleta dhambi, anasema dhambi ilipata nafasi kwa ile amri, si ndio? Hebu tujadili amri inaletaje dhambi. Ukielewa hili nafikiri itakusaidia, na leo kwa leo tutaahirisha na ibada. Amri inaletaje dhambi? Maana hapa tumebaki na dakika kama 14, kama 13. Amri inaletaje dhambi? Maana nasema kwa sababu dhambi kwa kupata nafasi kwa ile amri ilinidanganya, halafu ikaniua. Sio kwa kupata nafasi kwa yale matendo ya mtu. Ni kwa ile amri, yani ile torati. Kwa hiyo mtu anapokuwa na amri ndani, anapoishi chini ya amri au chini ya torati au chini ya sheria, dhambi inapata nafasi. Halafu inakuja kumdanganya. Huwezi kuwa mwenye haki kwa sababu hivi. Huwezi kuwa mwenye haki kwa sababu hivi. Huwezi kuwa mwenye haki kwa sababu natenda hivi. Huwezi kuwa mwenye haki kwa sababu.
Yes, sir.
Kwa hiyo inakudanganya, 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 inakuonyesha jinsi ambavyo unavunja sheria, hutimizi maandiko, inakudanganya, mwisho unaanza kujihukumu.
Ndiyo, amina.
Inapata nafasi kwa ile amri. Sasa tuangalie kwa ufupi hii amri inaletaje dhambi? Inaletaje dhambi hii amri? Kumbuka hapa nazungumzia hali mpya ya roho, si ndio?
Amina.
Tunazungumzia nini? Hali mpya ya roho. Sasa huwezi kutembea na hali mpya ya roho ukiwa umefungwa kwenye torati. Na huwezi kufunguliwa kwenye torati kama huielewi torati. Ni kama hivi huwezi kufurahia uponyaji kama huelewi uponyaji ukoje.
Amina.
Shalom.
Shalom.
Sasa hii amri inaletaje dhambi? Ngoja nikuonyeshe hapa. Tusome Warumi 7:7. Warumi 7:7 inasema hivi: tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hasha. Walakini singalitambua dhambi ila kwa sheria. Kwa kuwa nisingalijua kutamani kama torati isingesema usitamani. Hivi ndivyo dhambi inapokuja. Ngoja nisome tena. Kuna mtu hajaelewa hapa. Ila amesoma ila hajaelewa. Ngoja nisome tena. Tusemeje basi? Torati ni dhambi? Hapana. Walakini Nisingelitambua dhambi ila kwa sheria au kwa torati. Kwa kuwa nisingelijua kutamani kama torati isingesema usitamani. Naanza kueleweka? Hivi ndivyo torati inavyoleta dhambi, amri inavyoleta dhambi. Usitamani ni amri ya ngapi kwenye amri za Mungu? Ni amri ya 10. Anasema nisingejua kutamani kama amri isingesema usifanyeje? Usitamani. Ukiangalia maandiko, usitamani ni amri ya 10 katika zile 10 alizopewa Musa kule kwenye mlima. Hiyo inatoka, nafikiri utaenda kusoma Kutoka 20 kuanzia 1 mpaka 17. Utaziona zile amri alizopewa. Sawa eh?
Amen.
Ya 10 ukisoma Kutoka 20:17 ndio inaonyesha amri ya 10 inayosema usitamani. Inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako. Hapa aliorodhesha baadhi ya vitu usitamani, lakini pale ilimaanisha tu usitamani chochote kisicho cha kwako. Hii ni amri ya 10 ambayo Paulo anainukua, anasema nisingejua dhambi kama amri isingesema usitamani. Nisikilize. Swali letu linasema ni kwa jinsi gani sasa amri inaleta mauti na sio uzima? Maana ni kwa kusikia. Maana anasema nisingesikizishwa kwamba usitamani, nisingejua kama ni dhambi. Kwa hiyo ni kwa kusikia. Kwa maana nyingine, bila amri ya usitamani, mtu angeweza kutamani bila kusikia hatia yoyote. Yaani bila ile amri ya usitamani, si ndio? Mtu angeweza kutamani na asifanyeje? Asisikie hatia. Nana nanielewa, punge mkono juu. Asante, asante. Mpige Yesu makofi kabisa. Bila amri ya usi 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 usi, mtu angefanya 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 bila kujisikia hatia yoyote. Usi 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 ndio inayosababisha ukifanya moyo unakwambia umekosea. Lakini kama amri singesema usitamani, ina maana mtu angetamani na singejisikia kwamba amekosea. Ngoja nitoe mfano. Wewe njoo. Ngoja nitoe mfano tu, njoo. Gusa huu ubao hapo. Ukigusa hapo unajisikiaje? Umekosea au uko sahihi? Uko sawa. Kwa nini? Haya, nenda kae. Wewe njoo hapa. Njoo wewe, njoo. Kuna kitu tunataka nitoe mfano hapa. Gusa huu ubao hapa. Shika tu. Ukishika hivi unajisikiaje? Unajisikia umekosea au uko sahihi? Umekosea. Kwa nini? Umeshika. Kwani umekataa tusishike? Anakuuliza umekataa tusishike? Si umekatazwa? Eti kuna tangazo hapa hawatakiwi kugusa ubao. Halipo tangazo. Umekosea nini sasa? Haya, nenda kae. Njoo hapa wewe, njoo. Shika huu ubao. Niambie unajisikiaje? Unajisikia umekosea au uko vile hivi?
Hujakosea. Kwa nini hujakosea?
Kwa sababu hamna kitu kinachosema kwamba ukishika ni kosa.
Hujakatazwa, si ndio? Mpigieni Yesu makofi. Kwa hiyo siku mchungaji atakaposema usishike hapa, ukishika ndio tayari itakuwa dhambi. Kwa hiyo nisingejua kutamani kama amri isingesema usitamani. Maana yake kama amri isingesema usitamani, ungekuwa unatamani na wala usingejisikia una dhambi.
Dhambi haingekuwa.
Tunaelewana? Au ni kizungumkuti?
Imeeleweka.
Naeleweka? Naeleweka? Yaani kama nimeeleweka, ngoja niishie hapa hapa, afu kesho tutaendelea. Tusimame tumshukuru Mungu. Simama tumshukuru Mungu.
Amina.
Yaani kama nimeeleweka tu hata point moja, tusimame afu kesho nitaanzia hapa hapa tuende taratibu. Kwa sababu lengo ni uzima wa milele ufike. Ukielewa tu uzima umefika.
Amina.
Simama tumwabudu Mungu kwa dakika chache. Tuweke hapo mchungaji biti hapa tumwabudu Mungu.
Amina. Amina.
Tumpe Mungu utukufu. Utukufu kwa sababu kwanza tungemsifu Mungu.
Amina.
Tungesifu tuweka kabiti hapo kasifa.
Akasi.
Tumsifu tu Mungu.
Amina, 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 amina.
Yaani haya mambo ni mazuri sana.
Sana.
Yaani unajua kinachokufanya usikie hatia ni kwa sababu kuna kilichotangulia kusema usi. Piga makofi tuende maneno. Pa. Wa. Pa. Aha. Twende namna hiyo. Maana umeijua kweli na kweli imekuweka huru. Namna hiyo. Aha. Nimemwona, nimemwona, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona, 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 nimemwona Bwana Yesu, kwenye neema. Nimemwona, nimemwona Bwana Yesu, nimemwona, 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 nimemwona Bwana Yesu, nimemwona. Nafurahi, nafurahi, nafurahia Bwana Yesu, nafurahi, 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 namfurahia Bwana Yesu, nafurahi, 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 namfurahia Bwana Yesu, nafurahi, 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 namfurahia Bwana Yesu, nafurahi, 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 naifurahia neema yake, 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 nafurahi. Vigelegele kwa Yesu. Aha. Namna hiyo nafurahi kwa maana neema imefunuliwa kwangu.
Funuliwa iko wazi.
Haleluya!
Iko wazi, neema imefunuliwa, iko wazi.
Neema imefunuliwa, neema imetuweka huru, neema inatuonyesha vitu ambavyo tulikuwa hatujui. Nafurahi, nafurahi, namfurahia Bwana Yesu, nafurahi, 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 namfurahia Bwana Yesu, nafurahi.
Nafurahi, nafurahia, nafurahi,
Tuseme wote, nafurahi, namfurahia Bwana Yesu, nafurahi, nafurahi,
furahi.
Enjoy, na enjoy.